Mwezi wa saba tarehe 31 ndio leo, mwezi ndio unavyoisha hivi. Na unavyoisha tuna mshindi mwingine tena wa Perfect 12. Huyu ni mshindi wa saba kwa mwaka huu peke yake. Zaidi ya shilingi bilioni 1 zimetoka kupitia Perfect 12 kuanzia mshindi wa kwanza mpaka wa sasa hivi, lakini pia kupitia wale ambao wanashinda mechi 9, mechi 10 na mechi 11 ambazo hizo ni bonus. Ni zaidi ya washindi 1500 ambao walipatikana siku ambapo ndugu Msafiri aliweza kuwa mshindi wa Perfect 12. Washindi wa mechi 11 walikuwa 25, wa mechi 10 walikuwa 250 na washindi wa mechi 9 walikuwa 1177. Kwa ni takriban kama watu 1500 ambao kwa ujumla wao wote waliondoka na zaidi ya shilingi milioni 170. Kwa sababu mshindi wetu Msafiri hapa yeye ameondoka na shilingi milioni 157,281,660. Hiyo ni kabla ya kodi. Ndio maana pia tunaye mwakilishi wetu kutoka TRA ambaye atasimamia zoezi zima la kuchukua chake kupitia upande wa serikali. Lakini kwa upande wa Msafiri mwenyewe ataondoka na milioni 120 na ushee hivi. Yeye mwenyewe anaweza akazisema kwa sababu tayari kwenye akaunti yake inaonekana mzigo uko vizuri. Cha kusisitiza ni kitu kimoja. Kuna season mpya ambayo inaanza, ambayo itaanza kuanzia kwa watu ambao wanafuatilia sana EPL. Siku ya Jumapili kutakuwa na mechi kati ya Manchester City na Liverpool wakiwa wanawania ngao ya hisani. Baada ya hapo tarehe 9 mwezi wa 8 pazia la EPL rasmi linafunguliwa. Kwa hiyo ni nafasi nyingine tena kwa wachezaji wote kupitia sports betting, hasa ambao wanacheza na M-Bet, kujiwekea nafasi za ushindi. Sasa hivi kuna mechi za pre-season, kuna Audi Cup ambayo inaendelea kwa watu ambao wanafuatilia. Jana usiku kuna mechi kama ya Real Madrid na Tottenham. Real Madrid wamefungwa. Kuna mechi ya Bayern Munich na Fenerbahce walitoka kama 5 hivi walifungwa Fenerbahce. Kwa hiyo ni michezo mingi sana ambayo ipo kwa wewe kuendelea kujishindia kupitia M-Bet pekee. Naendelea kusema kwamba jackpot ya Perfect 12 itaendelea kuwa nambari 1. Hakuna sehemu nyingine yoyote, sijawahi kusikia mimi mtu yoyote ambaye anashinda. Acha na watu kushinda bonus. Bonus M-Bet inatoa sana bonus kwa watu hawa, kama nilivyokuambia watu 11, I mean watu 25 washinda mechi 11. Hizi ni kitu cha kila siku. Kwa hiyo sisi hatuoni kama ni kitu cha kupublicize kwamba mtu ameshinda bonus, lakini mtu akishinda Perfect 12 amount kubwa kama milioni 157, lazima tuwaite waandishi wa habari na kuambia kwamba M-Bet inaendelea kuwa nambari 1. Mshindi wa 7 mwaka huu, zaidi ya bilioni 1 zimetoka. Hakika Perfect 12 na M-Bet itaendelea kuwa nambari 1.
Mimi naitwa Msafiri Shafii Msafiri, ni mshindi wa Perfect 12. Nashukuru sana baada ya kushinda Perfect 12 na nilikuwa ni mshiriki wa M-Bet. M-Bet nyumba ya mabingwa ambao wanatoa odds nzuri pia na ni wa kweli. Nilijua kama uongo nilivyoshinda. Mpaka nilivyomwambia mzee wangu alijua ni uongo, lakini kumbe ni kweli. Nina furaha sana baada ya kushinda kwa sababu ndo naenda kuanza maisha hivi. Na nina furaha sana sana nikupitiliza.
Kwa jina naitwa Shabani Rashid Mwanga, ni mkuu wa kitengo cha kodi za kubahatisha kwa mkoa wa kodi wa Ilala. Niko hapa nawashukuru sana M-Bet kwa mara nyingine tena wametuita. Tunawapongeza kwa kuweka wazi jinsi wanavyofanya shughuli zao na jinsi wanavyopata washindi. Nampongeza mshindi kwa kushinda kiwango hicho cha fedha, lakini ikiwa kama mtu wa serikali nawakilisha mamlaka ya mapato, nikimweka wazi tu hapa bwana mshindi kwamba 20% ya kiwango ulichoshinda kitakatwa na kitaletwa TRA kama kodi yako. Kwa hiyo utakapoona bwana Allen hapa amekupa kiwango pungufu 20%, usishtuke, ni sawa kabisa, kodi yako halali itafika. Kwani M-Bet nyumba ya mabingwa wamekuwa wanalipa kodi kwa kiwango kikubwa na vile inavyotakikana. Usio na shaka kodi yako itafika TRA, na hata ukihitaji uthibitisho wanaweza kukupa kwa sababu documents zipo, transfer za bank, kila kitu huwa wanawasilisha mpaka listi ya majina ambayo wameshinda. Ukiwa na shaka yoyote, sio wewe tu, hata mshindi yoyote akiwa na shaka kama anahisi kodi yake haijaletwa TRA, anaweza kufika ofisi ya TRA akahusika, akaulizia kitengo cha mchezo wa kodi ya kubahatisha, atapata ushahidi na sisi tutaweza kutoa ushirikiano wa hali ya juu. Au kama haikufika, basi adhabu kali huwa zinatolewa kwa watu ambao hawakufanya vile inavyotakiwa.
Bwana, mimi taifa hili alivyoniletea mwanangu, mimi nafanya biashara kwanza za sokoni. Kwa jina naitwa Shafii Msafiri Mwinchande. Biashara zangu za genge, Vijana wangu walivyoniletea taarifa kwamba za kushinda hii michezo yao, nilifurahi sana kwa sababu nilijua hata mimi kwa mpango wa kifedha mimi kwanza niko chini. Yeye alivyoshinda mwanangu ni sawa sawa na nimeshinda mimi babake. Kwa hiyo nitamfanyia mambo ya maendeleo ambayo yeye mwenyewe atapenda, hatakuja kujuta baadaye kwamba babake alimfanyia nini. Kwa hela hizi alizopata nitazisimamia mimi mwenyewe mwanzo mwisho. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.